Na
Njoo, njoo, njoo chukue. Njoo. Hapa.
nako
Mimi jina langu naitwa Bakari Mohamed Kayaya, naishi maeneo ya Tandika Azimio. Nimekuja hapa nimesikia kuna ofa ambayo kusaidiwa kwa walemavu, yani kwa vipi hali? Sawa. Kwa kusaidiwa mambo ya service ya bajaji.
ndio kwa mara ya kwanza hii ofa uliweza kuisikia wapi au nani aliweza kukufahamisha?
Kwa mara ya kwanza kuna jamaa tu alikuja pale kunihabarisha kule mjini, niko katika foleni ya kufanya biashara yangu na kuchukua abiria. Akaniambia bwana, sisi tuko sehemu fulani Majaribio na kutambua, nikamwambia na kutambua. Sasa pale Majaribio tunatoa ofa kuwasaidia walemavu kubadilisha oil katika bajaji zao. Unaona bwana. Kwa hiyo nakuomba siku ya Jumapili kama una uwezekano njoo ufike pale. Ndio kwa hiyo nimejitokeza kuja, yani kwamba najisikia kwamba bwana kanisaidia. Kwa msaada kama huu kwa mimi utanisaidia, kwa sababu ananipa tabu sana kwa kubadilisha oil, kwa sababu biashara zetu imeshakuwa ngumu. Na maana kwa utakuta kwamba oil unakaa nao zaidi ya siku zinapita. Umeona, kwa sababu inakuwa 200 yenyewe kwa hujaipata. Kwa hiyo
Kwani kwa kawaida au kwa kitaalamu katika bajaji oil inatakiwa ibadilishwe kila baada ya muda gani?
kwa kitaalamu oil ya bajaji inatakiwa ibadilishwe baada ya wiki mbili.
Baada ya wiki mbili. Kabla sijaendelea zaidi unielezee kwa mara ya kwanza au una muda gani kuanzia umeanza kufanya hii kazi ya bajaji? Maanake naona chombo kina maganda kabisa hichi.
Hii chombo hii mimi na zaidi ya miaka 10, lakini kwamba hii chombo hapa ndo nimepata karibuni tu hapa.
Miaka 10 kwenye bajaji. Hongera sana.
Naona bana. Lakini chombo hii hapa ndo nimepewa, ambayo sasa hivi tena nianze nayo mkataba na mwingine.
Vipi, ushai kupata huko nyuma kabla ushai kupata ofa kama hii?
Ofa kama hii sijawahi kupata, hii ndo mara ya kwanza yangu.
Basi unawaambiaje wenzako pia na watu wengine ambao labda wana moyo wa kuweza kufanya ofa kama hii lakini hawajui?
Nawaambia ambao wenye moyo wajitolee kama we, kama bwana hapa alivyojitolea, na hata wenzangu ambao hawakuweza kuja kusema kupata kusema kama hii hapa waifuatilie, au itawasaidia vyombo vyao kukaa kwa muda kwa mwafaka katika oili yao katika mashine.
Na faida kidogo, wagusie kidogo faida ya kubadilisha oili katika chombo chao cha moto.
Faida ndio kama inajulikana, kwa sababu chombo kishabadilisha oili kwa wakati ambao utakaa nacho kwa muda ambayo hata mwenyewe hujatarajia, kwa sababu chombo kwa kawaida mimi nishakaa na chombo kama unakaa hata miaka 8 chombo kinafika, lakini kutokana na ufuatiliaji wa ubadilishaji wa oili. Umeona bana. Sasa kama sema kama ushapata ambao kusaidiwa ofa, basi bora ifuatilie tu kwamba wakae na chombo chao milele na milele.
Asante sana. Jina nani tena?
Jina naitwa Bakari Mohamed Kayaya.
MoTown TV, ni mimi Desiderio Sonatos mtangazaji wako, na siku ya leo nipo katika mtaa wa Majaribio katika kitongoji cha Tandika wilaya ya Temeke. Tupo hapa na mmoja wa wanufaika wa zoezi letu la leo la ugawaji wa oili na pia kwa kufanyiwa service kutoka hapa Mbegu Auto Spare, na ningependa tufahamu machache kutoka kwake. Atajitambulisha mwenyewe na atatuambia ameonaje zoezi la leo na tutaweza kusikia maoni yake. Karibu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rashidi Peter Simon.
Rashidi Peter Simon, ningependa kujua taarifa ya zoezi hili linaloendelea hapa leo asubuhi hii ulizifikia vipi na baada pia kuzipata wito wako ulikuwaje?
Zoezi la leo nilisikia kwenye kituo changu cha kazi kule, nikaambiwa na wenzangu kwamba leo kuna zoezi la kufanyiwa hili kama ofa, na niliitikia kwa furaha sana, kwa sababu nikajua mtu ambaye amejitolea kwa kutoa ofa kuwafanyia walemavu, watu wenye ulemavu, kuwapa ofa ni walimfanya jambo la maana, kwa sababu mtu mwenye ulemavu alikuwa kama leo aingie kwenye service atumie karibia shilingi 40,000, lakini kwa moyo wake mzuri alitoa ofa. Mwenye ulemavu leo hii anaendelea kufanyiwa service bure, ile hela anabaki nayo ambayo anaingiza kwenye gharama ya kulipia malipo ya marejesho kwenye bajaji au kwenda kula na wanawe kama alikuwa tayari kashapeleka marejesho.
Sawa. Kaka Rashidi, ningependa kufahamu kumekuwa na dhana katika jamii kwamba watu wanapopata ulemavu au wanapopata ajali zinazosababisha kuwa walemavu wanahisi ndio mwisho wa maisha yao. Lakini wewe tumeona umelipokea swala hili kwa utofauti kabisa, ukaendelea kupambana na ukaendelea kujikwamua mpaka kufikia hatua ya kuweza kufika hapa na kuwa na chombo chako mwenyewe cha usafiri kile ambacho kinaendesha maisha yako kwa hapa mjini. Ningependa nipate ushauri au maneno ya nasaha kutoka kwako juu ya watu wengine pia ambao wenye ulemavu na wamekaa nyumbani wakihisi kwamba ndoto zao zimefikia hapo.
Ushauri wangu kwa wale waliokaa nyumbani waanze kujitoa na kuwatafuta wenzao waliokuwa na mafanikio na kuwaomba ushauri ili na wao waweze kufika hapa. Kwa wale ambao bado, kwa sababu kuna wengine ambao mtu anakuwa na kazi zake vizuri muhimu, afu ghafla anajikuta kapata ajali, kakatwa mguu au kaumia mguu na vyuma ndani, ambaye hawezi kufanya kazi kama alivyokuwa anafanya kazi mwingine, basi anajikuta tayari kashafeli, karudi nyuma, mwisho anajaa na stress, mwisho pengine anapata maradhi mengine, anapoteza uhai haraka, au anakaa ndani kwa kutegemea tena watu, kwa sababu anajua tayari kashafeli. Kumbe hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu hayupo hivyo. Wewe ukiona umetokewa na jambo ni kumuomba Mungu, anakuhamishia sehemu nyingine na utaweza kufanikiwa. Kama ilivyo mimi niliumia na mpaka nilipo hapa namshukuru Mungu, naendesha familia yangu na maisha yangu yanaenda kama kawaida.
Sawa kaka Rashidi, swali la mwisho kabisa. Ningependa kujua unawaambia nini watu wengine waliobarikiwa uwezo au waliokuwa na nafasi za kuweza kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, nini cha kuweza kufanya ili kuweza kunusuru ndoto hizi za watu wengi ambazo zinapotea kutokana na kupata ulemavu?
Yaani kwa wale watu waliobarikiwa, nilikuwa na ushauri wawe kwa wawe wanaendelea kufanya msaada na kuwasaidia watu wenye ulemavu ambao hawana uwezo hata kidogo. Aidha ukimuona peke yake anayumba, kama yeye ni mtu wa kujitolea, basi amsaidie kutoka eneo lile kumpeleka eneo lingine. Na wanaotoa ofa kwa maalumu kwa watu wenye ulemavu ambao wale wanajiweza, kama hivi watu ambao tunajiweza, ila ndio tunatumia vyombo vya moto wengine vya watu. Kama siku ya leo anatoa ofa ya kugawa oili na kufanya service, ni jambo la kumshukuru Mungu. Naomba amjalie aendelee kuwa na moyo huu wa kutoa, kwa sababu tayari kwa siku ya leo amempunguzia nani gharama mlemavu ambao angetumia hata shilingi 40,000 kufanya service, lakini leo 40,000 yake anabaki nayo, anaenda kula na watoto au anaenda kuongeza kwenye makaveli yake ya madeni ili kupunguza, na jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa, nipende kukushukuru kaka, nikutakia asubuhi njema na nisipende kusema asante pia.
Asante na wewe, nakushukuru sana.